Hali mtanivumilia. Yaani mimi ni mkorofi kwenye mambo ya hela, ni mkorofi sana sana. Hata nilikotoka sijapata hati chafu hata hii moja. Kwa sababu gani? Mguu kwa mguu, hela kwa hela, hela kwa hela. Na lazima nijue asilimia 40 umepeleka kwenye maendeleo, hujapeleka, ninayo picha hii hapa, hamjapeleka kwenye miradi ya maendeleo. Ndio maana Mheshimiwa Ali hapa na madiwani wanapata shida kule maendeleo. Sasa hao saba ambao wamepoteza posi, maelekezo yao kama mkuu wa mkoa, mimi sikunyofoi na kuacha kama ulivyo, sikufanya sikunyofoi, kwa sababu kwanza nimefurahi mapato yamefika asilimia 95, lakini hela zangu kwenye posi zimepotea, pamoja na posi karibu saba zimepotea, na zitaka ikifika tarehe 25 hawa watu wamesharejesha hela zote, wale ambao wamekimbia na posi. Na lazima tujue kama ni watendaji, mkurugenzi, wasimamishe kwanza kazi, sawa, wasimamishe kazi, halafu wape muda mpaka tarehe 25 wao wameshalipa na hizo posi zimeshapatikana. Kama hazijapatikana, pia afisa TAKUKURU na kuomba nikukabidhi hii details. Tafuta mmoja baada ya mwingine, njoo uchukue. Tafuta mmoja baada ya mwingine, na hawa watendaji hao wewe waendelee kuwahoji. Mimi sifukuzi mtu kazi na kunyoosha tu mpaka utakaka kama rulo utakuwa unanyoka. Utakuwa unanyoka. Hii naomba hii sasa, hii hapa, hii ina watu ndani. Wewe fuatilia kila mmoja mte msqueeze. Bana, kuna milioni ngapi hapa? 24 ziko wapi? Atajitetea maelekezo, wewe unaandika maelezo yako. Kama atakuwa amefanya vibaya, mahakama iko wazi. Lakini kabla hujapeleka mahakamani, OCD simama ndugu yangu hapa. Tena jina sawa sawa tuna mheshimiwa mbunge. Wewe kama kawaida unachokifanya unakamata, unamweka mahabusu kwanza. Wala hupeleki mahakamani, usipeleke kwanza mahakamani. Yaani sisi tunachotaka ni hela zetu. Unamweka ndani ya 48, mheshimiwa mkuu wa wilaya unasimamia masaa yako. Akitoka nje akiona jua kidogo, jua ameliona, anaingia tena ndani kidogo. Hivyo hivyo mpaka hela zitoke. Watu waliohusika wote wachukulieni hatua mpaka tarehe 25 tupate ripoti kutoka kwa mkurugenzi akimjulisha mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ataniandikia mimi. Hatufukuzi mtu kazi, tunataka hela zetu zirudi kwenye mfumo. Hela zirudi. Hapa mnasema kwamba mnaenda kwenda kufuta baadhi ya vitu TAMISEMI. Msije mkawapotosha TAMISEMI mkatoka kwamba hizi hela hazikufanya moja mbili tatu, kumbe hela zimeliwa na watu alafu pesa zimepotea. Siwafukuzi kazi, ila tu cha moto mtakiona. Lazima tuhakikishe kwamba hela zetu zinarudi. Na hii milioni 500 ndugu yangu TAKUKURU yuko pale. Na mimi niwaombe mkurugenzi na mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe vyombo ni vya kwako. Watumieni hawa watu, watawasaidieni, msione kama maadui vyombo vya usalama. Polisi, mtu akimwona polisi mbio. Yaani ukimwona amevaa kaki yake pale, ndugu zangu, ndugu yangu pale ana nyota yake na kitu chake pale, mbio. Sasa tumieni hiyo fursa ya kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama viwasaidie. Ndio maana vipo hapa. Vipo hapa kwa sababu mhakikisha nyie huku mnafanya kazi zenu vizuri. Sasa wale watendaji saba wanyuke kwanza barua za kuwasimamisha kazi kwa muda wa siku 14 wakati tunasubiri hela zetu zirudi. Wakisharudisha hela zetu warudishe kazini mkurugenzi. Sawa? Wakisharudisha hela zetu warudishe kazini, afisa utumishi uko hapa. Tunataka Kyela miradi yote ikamilike, na ndio maana mnashindwa kupeleka zaidi ya milioni 100 900 hamjapeleka kwenye miradi ya maendeleo asilimia 40 ile. Tukiwauliza hamjapeleka asilimia 40, mtasema oh, sijui hela sijatosha. Kumbe ni hizi ambazo ziko kwa watu. Kwa hayo ndio maelekezo yangu saba. Wewe hawa saba, wewe kamata kule. Sawa. Hatufukuzi mtu kazi kwanza mpaka aturudishie hela zetu. Hizo posi saba watu wametumia zile hela, wameona sasa kitu gani hapa, ngoja tu destroy. Ni sawasawa na mwanaume aliyokutwa na message za mpenzi mwingine, mwanamke amevunja ile simu. Maana yake dhamira yake nini? Kufuta ushahidi. Au mfano sio mzuri huo? Huo ndio wenyewe sisi. Yaani kilichofanyika ni kwamba mwanamume amekutwa na message kwenye simu yake, mwanamke amekuta mwanaume ameona yeye hapa ni sio hatari, ametumbukiza chooni au ameivunja ile habari.
Ili kupoteza ushahidi. Sasa hilo ndugu zangu, tusiliruhusu kwenye wilaya yetu ya Kyela.